Juvenalis Mauna ni afisa mazingira manispaa ya Kigamboni. Leo tumefanya shughuli za upandaji wa miti ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na tunalifanya hili ikiwa ni kutaka kuonyesha tu kwamba dunia yetu sasa hivi inakabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zimeifanya dunia kutokuwa katika hali yake ya uhalisia. Hivyo tunapanda miti ili kuhakikisha kwamba tunarejesha hali halisi ya dunia yetu. Kwa hiyo tunafanya hivi tukiwa pamoja na wanafunzi ili kuonyesha tu kwamba wanao umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanalinda mazingira yao kwa kupanda miti katika eneo lao la shule, lakini vile vile katika makazi yao na maeneo mengine ambayo wanafanyia shughuli mbalimbali ili kuhakikisha kwamba dunia yetu inakuwa mahali salama pa kuishi.
Naitwa Sikujua Michael Mwapinga, ni afisa maliasili na mazingira manispaa ya Kigamboni. Leo tarehe 21 mwezi wa 4 2023 tunafanya shughuli ya upandaji miti. Na hii ni katika mwendelezo wa shughuli za kuelekea sherehe za maadhimisho ya miaka 59 ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Na tunafanya jambo hili ili kuendelea kutimiza maagizo ya serikali na malengo ya serikali ya kuhifadhi mazingira kwa kupanda miti. Kwa leo tumepanda miti ya aina mbalimbali. Tumepanda miti ya jakalanda kwa ajili ya kivuli, tumepanda mikrismasi kwa ajili ya kivuli, tumepanda mijohoro, yote ni kwa ajili ya kivuli. Tutapanda pia maembe kwa ajili ya matunda. Tumepanda miti hii katika eneo la shule, tunategemea wanafunzi watashiriki kikamilifu katika kuitunza kwa kumwagilia pindi mvua zitakapoisha. Pia tunatoa ujumbe kwa wananchi wote watumie fursa hizi mvua zinazoendelea kunyesha kuhakikisha wanapanda miti kwenye maeneo yao. Sio lazima upande miti hii ya kivuli ya nini, panda mti wa matunda ili upate faida mara mbili. Utapata matunda, utapata kivuli, utasaidia kwenye kutunza mazingira. Asante.
Majina yanaitwa Neema Juma Ndaki, nasoma shule ya msingi Geza Ulole. Nawaambia kwamba wakitunza miti watapata faida nyingi. Udongo kwanza kuwa na rutuba, na chengine kuwa na hewa safi, kuzuia mmomonyoko wa udongo. Ushauri wangu kwa walimu kupanda miti, kupanda mboga mboga.
Mwalimu wa mazingira shule ya msingi Geza Ulole. Tumeona ni vizuri kupanda miti hasa ya matunda na kivuli kutokana kwanza na kikubwa kabisa na ongezeko la joto duniani. Kwa hiyo tunapambana na hilo kushirikiana na wanasayansi wengine kwa ajili ya kupunguza ongezeko la joto duniani. Na pili, tuna watoto hapa katika eneo la shule na ambalo wanahitaji miti kwa ajili ya kupata vivuli pamoja na matunda. Kwa hiyo tuna miti ambayo ya kivuli, tuna miti ya matunda ambayo tumeshapanda. Tumepanda michungwa takriban 40 kwa sasa. Miembe tunayo 35, lakini tuna miti ya kivuli ambayo ishakuwa mikubwa kabisa ambayo imeshafika 48, na hii hapa tunaingiza karibuni 300 kwa ajili ya kivuli. Kwa hiyo tutaendelea na zoezi hili na tumeanzisha kitalu kwa ajili ya kuendelea uoteshaji wa miti.